Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon SIRO yuko nasi hivi sasa kwenye laini ya simu, na kubwa anazungumza kuhusiana na hali ya mwenyekiti wa Young Africans Yusuf Mehboob Manji ambaye alilazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kitengo cha moyo, na anazungumza nasi hivi sasa moja kwa moja. Naam, Kamanda Simon SIRO, karibu katika eSport ya EFM, tueleze hali ya mwenyekiti wa Young Africans.
Yuko vizuri tu, kesho anapelekwa mahakamani.
Kesho anapandishwa mahakamani kwa kosa lipi?
Matumizi ya madawa ya kulevya.
Kwa hiyo hatimaye amesharudishwa leo rumande.
Alikuwa hospitalini, amerudishwa leo rumande, ndio.
Na vipimo kwa mkemia mkuu vilionyeshaje? Vilimkuta hatiani?
Sahihi.
Kwa hiyo kwa wakati huu unawaambiaje wana Young Africans ambao mwenyekiti wao ndio mnamshikilia?
Nitawaambia vizuri kesho, maana kesho ndio ninakutana na waandishi wa habari.
Lakini kesho
Kwa hiyo wanivumilie, kesho nitawaambia hali halisi ilivyo na wajue mwenyekiti wao ni nani na ni mtu wa namna gani.
Lakini kesho ndio wanapandishwa, umesema asubuhi mahakamani.
Sahihi. Sasa akipandishwa mahakamani hainizuii mimi kutoa taarifa kumhusu mwenyekiti wa Yanga ambayo kwetu ni mtuhumiwa wa kawaida pamoja na watuhumiwa wengine.
Kwa hiyo kesho, mbali ya mwenyekiti huyo, kuna wengine mtakuwa mnawapandisha. Kulikuwa na wasanii pia kama Vanessa Mdee, hatujawasikia wakiripoti, mmeshawakamata.
Wapo wengi tu. Kesho tu Maulidi, nivumilie, najua nyinyi waandishi wa habari mnataka mengi sana. Wakati mimi nimesema tuonane kesho, na wewe huja huwa huji kwenye press release. Kesho upatikane, nikupe press release uweze kuzungumza vizuri.
Asante sana Kamanda SIRO.
Asante sana, karibu.
Ni kamanda au ni kamishna huyo, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon SIRO akizungumza nasi na kuthibitisha kwamba kesho wanampandisha mahakamani mwenyekiti wa Young Africans Yusuf Mehboob Manji kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Basi tutoke hapo na tuitazame sasa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, viwanja viwili hivi leo nyasi zake zimetimka.
Vita ya kuwania taji la ubingwa wa ligi kuu ya kandanda.